Hello, Saseni Team Safeguarding and families around Kenya. Martin wa Janet apparently amekuwa akidai ya kwamba anauliza Riggy G amwombe msamaha. Riggy G should apparently apologize to Martin wa Janet and the entire musicians that were in Ihura Stadium kwa sababu alikuja kutaka kuongelesha Wakenya ndani ya Murang'a bila kuwa invited. So watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, who is this Martin wa Janet? Just to let you guys know that this is baba ya watoto wawili wa the wonderful musician Ruth Wamam. I think he's also a Kameme TV presenter. Of course, he claims and alleges that he's a wonderful event organizer. We also know he's the ex-husband of Ruth Wamam, and that is why he happens to be the father of his two children. And he's currently the husband of, I think, BT Wamaitha. Now, the shame that the Kenyans woke up to a day ago is that this geezer has the audacity of saying, the former deputy president Riggy G should apologize to him. And everybody is thinking, ni nini huwa inasumbua watu wengine? Martin wa Janet ni nini huwa inamsumbua? Ni mental health problem ako naye? Watu wamekuwa wakiuliza, sio mimi, kwa mtandao. Ni ndetema imeanza kumshika ama ni nini inamsumbua? Because surely there is nothing that Martin wa Janet can say ako naye. Sio kuimba, anajua kuimba. Sio, he is not collected, he is not together, he is not even doing anything well. Hata hiyo event ilikuwa ameitana hapo. If it were not for the people that helped him to organize, he would not have the people, because he can't do much singing according to people. Personally also, I don't think he can do much singing, because hata ukienda kwa YouTube channel yake uangalie, he doesn't have any hit songs. Unlike the former wife who has a song that has not even been a year is got millions of views. Huyu jamaa hata hajafikisha half a million. So watu wamepigwa na butwaa, wameshikwa na bumbuazi ya kwamba akidai ya kwamba anataka Riggy G akuje amuapologizie kwa sababu ya to grace an event bila kuwa invited. Na unajua ukitaka kuona description za vile mtu anaanzaka kuwa punguani, sio zingine, ndizo hizi. And I'm not being rude here to this guy, but I think Martin wa Janet anafaa kushuka from where he is. Na kama anatafuta cheap publicity, honestly I think he's backing up the wrong tree right now. For me ni vizuri sana angalia. Na Kameme TV wanafaa kuangalia, because this guy anakuja kuharibia reputation yao. When you start doing such to Kenyan icons, ndani ya mlima ama ndani ya anywhere in Kenya, you ought to really understand your position and have manners. Hata kama Riggy G hakuja, hakuwa invited na hakukuwa na politician walikuwa wanakuwa invited, honor him because he is a father. Martin wa Janet ni kama mtoto wa Riggy G. You have to honor that. He cannot say that watu wa huko Murang'a eti whatever, eti serikali walizima mashini. No, he was the one that was in charge of, na alionekana na amekuwa akiongea hata kwa mtandao. He's thinking he's all that in a bag of chips, but honestly, I think watu wengi sana wameshangaa with his behavior and what actually the effect of what he's done. He's now finished ndani ya Mlima Kenya. Watu wamekuwa wakisema aende akaimbie huko Kericho, aende akaimbie huko kwa kina Ruto, huko Western, because Mlima Kenya they've completely cut out. Kumekuwa na watu wamekuwa na hashtag ya kusema unfollow this man kwa YouTube, unfollow this person, unsubscribe kwa YouTube, kwa TikTok, and unfollow him kwa Facebook. That is not my position, but hivyo ndivyo watu wamekasirika.